Sikia nikakuja. Sasa akaniambia, akanikujia leo.
Hiyo upepo inakaaje?
Inakuja tu kwa upepo, nikifungua macho imepotea.
Si huyu akipona pia mtoto wako kwa shule apone. Amen. Mama uko sawa? Eh? Si utusalamie sasa kama unashukuru.
Nashukuru.
Usiposhukuru Mungu alishukuru kitambo. Tusalamie.
Tumshukuru Mungu.
Cha milele na milele. Milele na milele.
Mimi niko na furaha tele juu sikuwa najua kama siku ilikuwa ni leo.
I'm very happy.
Wacha tumshukuru Mungu kabisa juu huyu mtoto wangu amekuwa na hiyo shida, lakini tuko na ile macho ya binadamu hatuelewi ama sielewi. Huwa akisema mamu, kuna nguvu fulani zinanisumbua usiku, namwambia hiyo ni uongo juu mbona mimi sisikii. Hadi anatoroka kwa rumu yake anakuja akaniambia kama si ati nimeanza yani nimeelewa hizi nguvu si za kawaida, singejua. So najuanga vile zinakuja na zikikuja nikifungua macho ni kama zinatoroka, na saa zingine huwa anakemea, anajaribu ati akemehe lakini hawezi, anajaribu kukemea. So sijawahi chukulia kukua ati ni ukweli, hadi nikampigia pasta, hata sikuwa namjua, lakini nimemjua. Kuna mama mwingine alikuwa ameleta mtoto mwenye alikuwa mgonjwa, alikuwa ameshikwa kama kichaa, akamleta akaponywa. Sasa hapo ndio nikaona, juu nilikuwa nimeona huyu mtoto vile alikuwa anawapiga kabisa, yaani haungeamini. Na vile alikuja, hata huyu mtoto alikuwa ameshindwa kuenda shule, lakini vile alikuja hapa alirudi na akaanza kuenda shule vizuri na akarudi kukua normal. Sasa hapo wakati huyu mtoto alinipigia simu akaniambia, mama, tafadhali nitoe shule unipeleke kwa maombi. Sasa nikafikiria kwa nini anafikiria, kumaanisha ile mambo ni ya ukweli. Kumpigia pasta akaniambia enyewe kuna mapepo inamsumbua. Sasa hapo nikaamini kabisa hiyo ni ukweli, ile maneno yenye mtoto huongea na yenye pasta ameongea ni ya ukweli, ni ya ukweli. Ndio leo roho yangu yani nimeguswa kabisa mpaka nifike kanisa niombewe, na namshukuru Mungu kabisa amenitendea. Na ninamuomba hata kama kuna penye hata mimi ninaenda wrong, tafadhali Mungu anisamee, hata mimi nimfuate huyu Mungu wenu.
Kuongea hivyo kuna mchungaji aliye Pastor Josiah akahurumisha akasema anaenda kuangalia anasema yeye Mungu. Mama umemwona Mungu eh? Mtoto amepona. Kuna watu walikuwa hapa Jumapili nyingine, mama mwenye hapo anatembea huyo, Mungu anamtendea. Ndiye ameona kwa huyu akarudi. Sema Maunaro. Maunaro. Tunafika. Tunafika. Hapa ni watu wengi.
Tunawakaribisha penye ninafanya kazi pia, muombee mkubwa wangu juu yeye ndiye anatuinsight kabisa. Hata vile huyu mama, kuna mama alikuwa hapa sijui ni last Sunday, hakuwa na uwezo, tukaweka wafanyakazi wetu pamoja, tukawaambia changa kidogo kidogo ili akapata fare akakuja. Sasa huyu mkubwa wetu tumuombee kabisa juu yeye ndiye hutufanya tunasaidiana, ndio tukijua kuna mgonjwa mahali tunamtafutia.
Ni mzuri sana mkubwa.
Ni mzuri kabisa.
Wa huko ndio wazuri, wa huko hawataki.
Huyu ni mzuri kabisa.
Wa huko wa kampuni hawataki waende mahali. Unatukaribisha Maunaro.
Kabisa, karibu sana. Hata ukikuja karibu sana. Hata yeye atafurahi kabisa.
Amen. Simu tengeneze kwa maana nimeona watu wamefika kama 15 20. Mtengeneze watu hiyo. Niambie ibada ikuwe siku fulani. Mimi niweke mafuta gari yangu. Haleluya.
Hata kama mimi si okay, mimi ni MSDA, lakini mimi namjua Mungu ni Mungu mwenye uponyaji.
Wewe ni mka. Sasa nitakutoa SDA.